Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Urusi na Uchina zinajenga kitu ambacho Marekani kamwe haiwezi kuvunja, huku Moscow na Beijing zikiimarisha ushirikiano unaojengwa kwa maslahi ya muda mrefu ya kijiografia. Mchoro wa sasa wa diplomasia ya nguvu kubwa umesababisha duru inayojulikana ya uvumi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili China siku chache tu baada ya mwenzake wa Marekani Donald Trump kufanya ziara ya hadhi ya juu mjini Beijing, na wachambuzi tayari wamezungumzia pembe tatu kubwa kati ya Urusi, China na Marekani. Muda hata hivyo kwa kiasi kikubwa unayoyoma kwa sababu ziara ya Putin ilipangwa muda mrefu kabla. Mikutano kati ya viongozi wa Urusi na China sasa ni ya kawaida na ni sehemu ya ushirikiano unaozidi kuwa wa kitaasisi. Safari ya Donald Trump, rais wa Marekani, kinyume chake, ilikuwa tayari imeahirishwa mara kadhaa hivi karibuni kwa sababu ya vita na Iran. Rais huyo wa Marekani alisitasita kwa uwazi kufika Beijing huku akiwa amenaswa katika nafasi ya kiongozi wa wakati wa vita asiyeweza kudhibiti matukio. Hata hivyo, kufanikiwa kuelekea Beijing kama mwanasiasa aliyeshinda kwa sababu Iran haijakubali na msimamo wa Washington bado hujulikani. Mtazamo wa mfumo mpana wa kimataifa, ulinganisho wa pembe tatu unaeleweka sasa. Urusi, China na Marekani leo ni mataifa matatu yenye uwezo mkubwa wa kuchagiza masuala ya kimataifa. Nguvu zao hutofautiana, kwani Amerika inashikilia ufikiaji usiokuwa kifani wa kijeshi na kifedha, wakati Uchina ina uzito wa kiviwanda na kiuchumi kwa kiwango cha historia. Wakati huo huo, Urusi inaendelea kuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa na kijiografia na wa kimkakati zaidi ya ukubwa wa uchumi wake. Kwa hivyo mwingiliano wowote kati ya hizi tatu bila shaka huathiri usawa wa kimataifa. Bado kufanana kunaishia hapo, na kwa mazoezi uhusiano wenyewe kimsingi ni tofauti katika tabia. Marekani na Uchina ni wapinzani wa kimkakati wa ushindani huo sio wa muda mfupi, na ziara ya hivi karibuni ya Trump huko Beijing inasisitiza jinsi uhusiano huo ulivyobadilika. Kwa miongo kadhaa, pande zote mbili zilinufaika kutokana na aina fulani ya maelewano ya kiuchumi ambapo maslahi ya kibiashara yalizidi mizozo ya kisiasa, hasa katika enzi hii ya sasa, lakini enzi hiyo sasa imekwisha. Majaribio ya Washington ya kurekebisha uhusiano kwa niaba yake yenyewe, wakati huo huo, imekuwa ikiongezeka kwa teknolojia ya Uchina, imeisukuma Beijing kuelekea msimamo wa uthubutu zaidi. Vizuizi vya China kwa mauzo ya nje ya nchi adimu mwaka uliopita yanaonyesha kuwa ina uwezo ambao Marekani bado haijapata majibu madhubuti. Muhimu zaidi ni kwamba mtazamo wa Beijing kuhusu Marekani umebadilika. Viongozi wa China wanazidi kuonekana kuaminika kwamba shinikizo kwa Uchina sio tu bidhaa ya utawala mmoja au haiba ya rais mmoja, lakini ni sifa kimuundo ya sera ya Amerika yenyewe. Kwa hivyo uhusiano wa Trump na Xi unakuwa ule unaofafanuliwa na tofauti zinazodhibitiwa badala ya muunganiko, lakini mivutano inapanda na kushuka na kuongezeka kwa utulivu wa sehemu utabadilika. Hakuna upande unaotaka mpasuko wa janga kwa sababu matokeo ya kiuchumi yangekuwa makubwa, lakini wote wawili sasa wanaonekana kukubali kuwa ushindani wa muda mrefu hauwezi kuepukika. Uhusiano wa Russia na China umejengwa kwenye msingi tofauti kabisa. Moscow na Beijing zinajiona zenyewe kama wapinzani, lakini kama washirika wa kimkakati walioundwa na mazingira ya pamoja ya kijiografia kote Eurasia. Nchi zote mbili zinaona nchi ya Eurasia kama uwanja wa kati wa siasa wa karne ya 21, na mizozo hatari zaidi ya kijeshi tayari imejitokeza huko, kutoka Ulaya Mashariki hadi Mashariki ya Kati, wakati makabiliano yenye matokeo zaidi yanaweza kutokea katika bahari ya Pacific na bahari ya Hindi. Ushirikiano wao wa sasa unaenea katika siasa, biashara, nishati, fedha, sayansi, teknolojia na uratibu wa kijeshi. Uwezo kamili wa uhusiano bado haujafikiwa, lakini mwelekeo haujulikani. Kilicho muhimu zaidi kwa sasa ni kwamba uimarishaji wa uhusiano wa Urusi na China wenyewe umekuwa moja ya sababu kuu za kisiasa za ulimwengu. Ndio maana kudhoofisha uhusiano huo imekuwa ni lengo kuu la Washington, lakini ni vigumu kudhoofisha. Wanamkakati wengi wa Amerika wanasisitiza waziwazi kwamba Marekani lazima izuie kati ya Moscow na Beijing ili kuhifadhi ukuu wa ulimwengu kiutendaji. Hata hivyo, shinikizo la Marekani mara nyingi limetoa matokeo kinyume na kusukuma mataifa hayo mawili ya Eurasia katika upatanishi wa karibu zaidi. Hakuna kati ya hii inamaanisha kuwa uhusiano hauna msuguano na sio wazi.
Urusi na China zote ni mataifa makubwa yenye historia ndefu, maslahi makubwa ya kitaifa na malengo yao ya kimkakati, ambayo ina maana kwamba kutoelewana juu ya biashara, uwekezaji, vifaa na ushawishi wa kikanda ni jambo lisiloepukika. Lakini tofauti kuu ni kwamba kutokubaliana huku sio kwa asili. Tofauti na uhusiano wa Marekani na Uchina ambapo ushindani unazidi kupungua katika kuweka vikwazo na kuwekea vikwazo upande mwingine, Urusi na Uchina kimsingi hazioni kila mmoja kama mpinzani. Kwa hivyo mabishano ya kivitendo yanaweza kusababisha chuki, ucheleweshaji au mazungumzo, lakini hayatishi uhusiano wenyewe. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News.